Serikali ya mkoa wa Singida imewaagiza waganga wakuu wa wilaya zote tano za mkoa wa Singida kuhakikisha wanapanga wauguzi na wataalamu wa afya wa kada nyingine wa kutosha ambao watashirikiana na madaktari bingwa na bobezi 40 wa Rais Samia katika utoaji wa huduma mbalimbali za kiafya katika halmashauri 7 za mkoa huo. Katibu tawala wa mkoa wa Singida Dr. Fatma Mganga ametoa kauli hiyo wakati akiwakaribisha madaktari bingwa na bobezi wa Rais Samia ambao wamekuja mkoani Singida kusaidia matibabu ya kibingwa na bobezi kwa wananchi wa mkoa wa Singida kwa siku 6. Katibu tawala huyo amesema kazi ya utoaji wa matibabu ya kibingwa na bobezi itaenda haraka iwapo madaktari hao wanapata wasaidizi wazuri katika kila kada kwenye maeneo ambayo watatoa huduma za afya hizo. Aidha, amewahakikishia ushirikiano madaktari hao bingwa na bobezi katika kila jambo wanalofanya. Lengo ni kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Singida wanapata matibabu ya uhakika kupitia madaktari hao wa Rais Samia.
Usaidizi wa kutosha. Manake sitegemei daktari huyu bingwa ndiye aanze kupima vitals na nini, aanze kufanya screening kuanzia mwanzo, tunaenda kuwachosha. Kwa hiyo pawepo wauguzi wa kutosha wa kutoa usaidizi kwa madaktari wenzetu bingwa, ili angalau waweze kutumia muda mfupi kufanya yale ya kibingwa yanayowastahili, yale ambayo ya kiuguzi wapate usaidizi wa wauguzi, wapate usaidizi wa matabibu, wapate usaidizi wa lab technicians, wote, yani the whole team iwepo pale kwa ajili ya kuwapa usaidizi madaktari hawa ili waweze. Bali tunafahamu madaktari bingwa peke yao hawawezi kuaccomplish, lazima wawe na usaidizi wa zile kada nyingine ili hatimaye lengo liweze kufikiwa. Bado tuende tukazingatie zile kanuni, sheria na taratibu za utumishi wa umma. Sitegemei katika kutoa kwenu huduma pawe na lalamiko lolote, aidha la mgonjwa au la mtoa huduma mwenzetu mwingine akisema daktari huyu anafokea wenzake, daktari huyu anatufanya hivi. La hasha, tuendelee kutii na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi as a team kwa upendo mkubwa.
Kwa upande wake, afisa programu kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Uzazi, Mama na Mtoto, Joakim Masunga, amesema kuwa mpango huo utatoa matibabu ya kibingwa na bobezi utafanyika nchi nzima. Nia ni kuona Mtanzania anapata huduma hizo karibu na maeneo yao na kuondoa tatizo la kufuata huduma hizo mbali kwa gharama kubwa. Masunga amesema kwa sasa serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa hospitali na vituo vya afya pamoja na kupeleka vifaa vya kutosha vya afya, lengo likiwa ni kusaidia Watanzania kupata huduma bora na za uhakika katika maeneo yao, ikiwemo mpango wa kupeleka madaktari bingwa na bobezi kwa kila wilaya ili kusaidia wananchi kupata huduma hizo kwa njia rahisi.
Kwa kambi hii tuko Singida ambapo tumeanza leo na tutategemea kumaliza zoezi hili Jumamosi. Kwa hiyo mnaweza kuona hali itakavyokuwa, lakini pia kwa halmashauri zote za mkoa wa Singida na hospitali zote za wilaya ya Singida, madaktari wataenda kuona wateja. Wataona wateja, watatibu wale ambao watahitaji huduma ya upasuaji, watafanyiwa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni nzuri sana. Tutapunguza zile rufaa ambazo sasa zilikuwa zikiendelea nyingi sana, ambapo wateja wengi kama unavyojua Watanzania wengi, kuna wengine ambao hawana uwezo wa rufaa na uwezo mwingine wa matibabu. Lakini kupitia sasa huu utaratibu wa kupeleka madaktari bingwa kwenye vituo utapunguza zile adha za rufaa na kupunguzia mwananchi mzigo kwenda kutafuta huduma za kibingwa mbali. Kwa hiyo sasa tunaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha. Kama mnavyojua, vituo vimejengwa vya kutolea huduma vingi na miundombinu imejengwa mizuri ambayo ni wezeshi. Ndio maana sasa mnaona tunaendelea kuongeza nguvu kazi kusudi sasa hawa Tanzania waendelee kunufaika.